السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وقدوتنا وقرة أعيننا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى صحابته الأكرمين، ومن دعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا من الشاهدين وله من الذاكرين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. إخوتي الكرام، leo tuko na aya ya 14 katika Surat Al-An'am. Allah tabaraka wa taala anasema: qul aghayra Allahi attakhidhu waliyan fatir as-samawati wal ard. Qul, tumesema huwa ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul ya ayuha rasul, sema ewe mtume mtukufu, aghayra Allahi attakhidhu waliyan. Hamza ambayo iko hapa, alifu ambayo imeanza ni hamzatul inkar, ni kama yani ni jambo haliwezekani, ni kama mfano kumuuliza mtu atasubu abaka, yani wewe waweza mtukana babako, wewe wamtukana vipi babako? Atasubu abaka ni kwamba haiwezekani mtu kijana mwenye adabu yake kumtukana mzazi wake. Sasa hapa Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama anazungumza yeye nafsi yake, aghaira Allahi attakhidhu waliyan, kweli yawezekana mimi niwe na mtegemezi mwingine asiyekuwa Allah, yani mfanye mwingine ambaye si Allah kwamba ndiye mtegemezi wangu, matumaini yangu ni yake kwake. Ajab alajab an yattakhidha al-insanu waliyan ghayra Allah, jambo ambalo ni la kushangaza sana ni mwanadamu amchukue mwingine asiyekuwa Allah awe ndiye anayemtegemea katika maisha yake, ameweka utegemezi wake kwa kiumbe huyo. Hii ni jambo la ajabu sana. Ma maana alwaliyu? Maana ya wali, aghayra Allahi attakhidhu waliyan. Alwaliyu huwa alladhi yatawalla amrak, wali ni yule anayesimamia jambo lako. Huwa alladhi yahmika min khusumika wa a'daik, wali ni yule anayekulinda na maadui ulionao. Huwa alladhi yarhamuka wa yaghfiru laka, wali ni yule ambaye anakuhurumia na ukikosa anakusamehe. Huwa alladhi yarfa'u, wali ni yule anayekunyanyua, anayekutengenezea mambo yako, anayeyanyosha mambo yako wewe, ndiye anayekupa cheo, anayekupa daraja, Ittikhadhu Allah kawalii huwa amrun daruri, kumfanya Mwenyezi Mungu ndiye wali wako, ndiye mtegemezi wako ni jambo dharuri, ni jambo halina budi, hilo ni lazima. Yani mu'min, hasa mu'min, lazima amweke mbele Mwenyezi Mungu, amtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, dharuri, kwa sababu mwanadamu anapoishi katika ulimwengu huu, qad tatlu alayhi ahdath, ni lazima atapatwa na mazito, yatatokea mambo magumu kwake, kutatokea shida na dhiki, atazongwa na balaa na taabu nyingi. Tuakidu annahu dhaifu, shida zile zinazofika Mwenyezi Mungu huzileta kusudi. Allah Subhanahu wa Ta'ala, angalia mwanadamu hata awe na nguvu za namna gani, amemiliki kila kinachotakikana katika maisha ya mwanadamu, lakini Mwenyezi Mungu humletea mambo akajikuta yeye ni dhaifu, akakuta upande huu hawezi, anashindwa mbinu zake zote. Mathalan, mtu anaweza kuwa amemiliki dunia mzima iko chini yake, amemiliki jeshi zima liko chini yake, analosema linafanywa, akitoa amri sauti yake inasikizwa, na ana nguvu za utajiri na mali. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapomletea ugonjwa atafanya nini? Mwenyezi Mungu ameleta maradhi kwake, hapa atafanya nini? Na utajiri wake na mali yake, atatafuta tabibu, daktari kwa pesa ghali, lakini wa kuponya ni Mwenyezi Mungu. Anaweza akalala kitandani mwezi mzima anarudi, au hata miezi miwili mitatu. Ujeuri wake, nguvu zake, kila alichonacho hakuna, pale anakubali kwamba yeye ni mnyonge, dhaifu. Sasa mwanadamu saata dhufi la budda an yawiya ila man huwa ashaddu minhu quwwa, wakati amejikuta ni dhaifu. Sasa binadamu wote hawana uwezo wa kumsaidia, mwenye kutatua zile shida zake hamna, mwenye kufungua ile milango hamna. Mwanadamu anafanya nini? La budda an yawi ila man huwa ashaddu minhu quwwa. Hapa atamhitaji mwenye nguvu za zaidi, atamhitaji aliye na nguvu za kweli. Na ni nani? Huwa Allah. Mwenye nguvu hapa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nguvu za Allah hazifanani na nguvu za yoyote. Mwenyewe anajisifu dhul quwwati almatin, ni mwenye nguvu nyingi sana, nguvu za kweli. Matin ni kitu ambacho kimeshikana haki, yani huwezi kukitembua pale. Nguvu za Allah ni nguvu za uhakika, dhul quwwati almatin. Bali yoyote mwingine nguvu zake ni za muda, nguvu zake ni za kwazima, nguvu zake ni za kubambana, lakini Mwenyezi Mungu dhul quwwati almatin. Quwwatuhu subhanahu wa ta'ala la yumkinu an yasira dhu'fan, nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala haiwezekani hata siku moja Mwenyezi Mungu awe dhaifu. Mwenyezi Mungu nguvu alizonazo hashindwi na lolote. Mwingine anaweza kuwa na nguvu upande fulani, upande mwingine dhaifu. Anaweza kuwa na nguvu za muda, wakati mwingine nguvu zile zinamponyoka, lakini Allah qawiyun aziz, quwwatuhu daimatun mustamirratun wala yumkinu an tasira dhu'fa. Nguvu zake Allah ni za siku zote, na hakuna siku Allah atakuwa mnyonge, hakuna siku Allah kuna jambo litamshinda, hakuna siku Allah atatatizwa kwamba hili litapita vipi. Wa ghinahu la yumkinu an yanqaliba faqran, na utajiri wa Allah subhanahu wa ta'ala hata siku moja haitakuwa hatafilisika. Mwenyezi Mungu utajiri wake hakuna siku atafilisika, hakuna siku atapungukiwa. Tangu ameumba mbingu na ardhi, yaduhu sakha mal'a. Tangu ameumba mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu mkono wake anatoa, anagawa na hapungukiwi. Wa ilmuhu subhanahu wa ta'ala Ukajigamba na nguvu ulionayo na heshima ulionayo, fa inna izzaka mayitun, nguvu zako hazina muda, kwa sababu ikiwa nguvu zako wamtegemea mwanadamu, siku amekufa, mata izzuka, na wewe nguvu yako ndio imekufa. Ikiwa nguvu zako umeziweka kwa mwanadamu, unajigamba na nguvu za fulani, ikiwa yuko kwenye mansib, kwenye cheo, kwenye ufalme, akiwa insanu munazil, ametolewa kwenye kile cheo, hana tena yale madaraka, na nguvu zako zimeenda. Lakini Allah subhanahu, yeye yuko hai, yuko siku zote, na nguvu zake ni yani, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alimwambia Nabii Musa, ya Musa la takhafanna dha sultani ma dama sultani baqiyan wa sultani la yazulu abadan. Allah anamwambia Nabii Musa, ya Musa, ewe Musa, la takhafanna dha sultani, usiogope nguvu za yoyote katika dunia hii, maadama sultani baqiyan, maadamu nguvu yangu na ufalme wangu ndio wa kubakia. Wa sultani daimu la yazulu abada, na ufalme wangu huko hauondoki. Kwa hiyo Allah anamwambia Nabii Musa, usiogope, usitishwe na nguvu za yoyote, maadamu mimi nipo. Asikutishie kwenye nguvu za mamlaka alionayo, mimi nipo na mimi siondoki siku zote. Kwa hiyo anayemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, akaweka utegemezi wake kwake, nguvu zake, matamanio yake, matarajio yake kwa Allah, kwa mwanadamu si kwa Allah, huyo amepotea, kwa sababu iwe itakavyokuwa mwanadamu nguvu zake zitakuishia, utajiri wake utakwisha, nguvu zake zina mkomo, uhai wake una muda, lakini Allah yupo. Wa min ni'mati llahi azza wa jalla ala ibadihi an ja'ala nafsahu waliyan lahu, na miongoni mwa rahma na mapenzi makubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, yeye amejitolea kuwa ni walii wa kila mu'min anayemwamini Allah. Mwenyezi Mungu anamchukua ndiye mwenye kumlinda, anampa ulinzi wake, anamfungulia milango ya kheri, anamuongoza kila mahali pa mafanikio. Allah anasema Allahu waliyul ladhina amanu, Allahu waliyul ladhina amanu, Mwenyezi Mungu ndiye mlinzi wa wale walioamini. Rahma kubwa Mwenyezi Mungu kwamba ndiye mlinzi wetu, ndiye tutakayemtegemea katika maisha yetu, ndiye tumeweka matarajio kwake. Kwa hivyo Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwambie hawa, aghaira Allah attakhidhu waliya, mimi vipi nimchukue asiyekuwa Allah nifanye mtegemezi wangu, mtegemee yeye? La, hilo ni jambo haliendi kabisa, ni mambo hayatakuwa, hayatawezekana kwa vyovyote. Fatiru samawati wal ard, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Fatiru samawati wal ard, yani Mwenyezi Mungu hapa anataka kufahamisha kama kuna wasiwasi kuwa Mwenyezi Mungu ukimtegemea utafeli, ondoa wasiwasi huo. Kama unaona kuna nguvu katika dunia hii zinazotishia ulimwengu, hakuna nguvu zaidi yake Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna nguvu yoyote mbele yake. Wewe chochote unachokiona namna, yani nguvu unayoiona kwa macho yako kutoka mahali popote, kwa mwanadamu, kwa yoyote yule, jua kwamba Mwenyezi Mungu ana nguvu zaidi ya kile unachokiona wewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ikiwa wataka ushahidi wa nguvu za Allah, yeye ameumba mbingu na ardhi, fatiru samawati wal ardh. Kuziumba zile mbingu si kazi ndogo. Yatosha kwamba mtu akiziangalia mbingu atosheke kwamba Mwenyezi Mungu ana nguvu, nguvu za kweli, kwa sababu unavyoziona mbingu zilivyo, upana wake, ukubwa wake, na namna mbingu zilivyonyanyuliwa mbali kabisa, na ziko mbingu saba, saba samawati tibaqa, zimeshikana kama ghorofa saba. Na wanavyosema Safari mwendo wa miaka 500, mwendo wa chombo ambacho wakijua wewe kina kasi kubwa, ni safari ya miaka 500, min samai ila samaa. Na ziko mbingu saba zilivyoachana zile mbingu, yani kama ni ghorofa saba, basi ghorofa moja kwenda ile nyingine ni mwendo wa miaka 500. Unasafiri mwendo mrefu mkubwa. Na ndio hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipompeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka mpaka mbingu saba mpaka Sidratul Muntaha kwa masaa ya kuhesabu siku moja amerudi. Mwenyezi Mungu asema subhana alladhi asra bi'abdihi. Ni maajabu makubwa, ni jambo ambalo halifanywi na yoyote ila mwenye nguvu. Safari hiyo, uwingu wa kwanza mpaka wa pili, mwendo wa miaka 500. Mtume ametoka Maka mpaka Palestini, alafu akaanza safari ya kwenda mbinguni, ameenda akarudi. Pale alipolala nafasi yake aliporudi bado lile joto lipo. Yani ilikuwa ni muda wajiza min al-layl, muda mfupi sana. Kwa hivyo Allah nguvu zake, ushahidi wake anasema nimeumba mbingu hizi. Tena ajabu leo tunavyoona likijengwa jumba la ghorofa, jumba la ghorofa za kuhesabu, angalia linavyojengwa lile jumba la jengwa vipi. Lazima kwanza atafute injinia anayeaminiwa hodari, awe na plani ya lile jengo na atoe mwelekeo kwamba hapa kupatikana vyuma kiasi gani, vile vyuma ambavyo vitatumika, ule uzito wa lile jengo kubebwa mpaka juu. Vinaanzia msingi chini, vinaanzishwa vyuma chini na konkreti kali, simiti kali na mimina pale, alafu naanza kusimama lile jengo na vyuma, na pengine kuwe na pila za kuzuia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nguvu zake yeye, rafaa samawati bighairi amadin tarawnaha, amesimamisha lile jengo kubwa namna hiyo, hakuna nguzo inazuia, hakuna nguzo wala hakuna vyuma vilivyotumika. Bali la ajabu zaidi, pengine unajua mbingu ziliumbwa na nini, material yake na asili yake. Mbingu kuumba kwake ilikuwa ni moshi, dukhan, wa hiya dukhan. Mwenyezi Mungu alivyozijenga na chanzo chake ni moshi. Hebu niambie, moshi huu wewe unaweza kutengenezea nini? Moshi unaweza kujengea nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala amesimamisha mbingu. Katika mbingu hizo kuna viumbe wanaishi, kuna malaika wengi wamejaa katika mbingu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka viumbe mbalimbali na uzito wote, mbingu ziko. Na ajabu kuanzia ameziumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma laha min furuj, hakuna mahali siku moja Mwenyezi Mungu alirudia tena kurekebisha. Leo tunaona mwanadamu akijenga nyumba lake, baada ya muda fundi anarudi fundi tena, kuna nyufa kwenye lile jengo. Mchina akitengeneza barabara, baadaye anaona anarudi tena, kuna mahali pameharibika, arekebishe. Briji inapotengenezwa inakaa kwa muda, baadaye inakuja kuchunguzwa tena. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala tangu ameziumba mbingu na ardhi zimesimama kwa nguvu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na bado zipo na zitakuwepo mpaka muda wake anaotaka, na hakuna hata nyufa, hakuna uharibifu uliotokea. Hal tara min futur, kuna. Kwa nini usiwe na imani na Mola mwenye nguvu hizo? Wewe katika ulimwengu wako usibabaike na usikate tamaa.